Utaki ujulikane, utajulikana tu ndugu yangu. Eh?
Sasa mi naitwa Festus.
Unaitwa Festus eh?
Lakini mama muite Mama Magi.
Mama Magi, okay. Haya, wacha niweke Festus. Sasa Festus, wewe ilikuwaje mpaka unatishia mke wako na kisu jamani?
Yeah. Ile tulikosana na yeye. Sasa wakati alikuwa anatoka, mimi nikamwambia, nikachukua kisu nikampatia, nikamwambia kama unaenda we nidunge na uende, juu mimi ndo ninakupatia hiyo shida zote.
Ah.
Sababu nilimwambia hivyo.
Kwa hivyo wewe ndio ulimpatia kisu.
Nilimpatia nikamwambia we nimalize na uende, mimi sitakuwa na
Si ati kwamba ulimtishia, ulimpatia ati wewe ni dunge kwa sababu mimi ndo nakupatia matatizo yote ya hii dunia.
Na juu hiyo matatizo yote hatupati suluhisho. Kunimaliza ndo kitu ya maana, ndo uende. Ni hiyo ndo nilimfanyia.
Sasa alichukua hiyo kisu
Alichukua akatupa.
akatupa huko chini. Eh?
Alichukua akatupa nje.
Kisha
Kisha tukakaa kidogo, nikambembeleza, tukarudi kwa nyumba tukalala. Sasa mimi kwenda kazini, jioni yake sikumpata, nilipata shaenda.
Okay, na mlikuwa mmekosania nini?
Vitu zenye tunakosania kuna tumadharau dogo dogo
Madharau kutoka kwa nani?
kutoka kwake. Alafu hapo mbeleni nilikuwa nimempiga.
Ulikuwa umempiga,
Sasa hiyo ndo ilikuwa shida ile kubwa.
Na hapo mbeleni vile ulikuwa umempiga, ulikuwa umempigia nini?
So, unajua nikikwambia na umuulize sasa, najua hata ongea juu hiyo kitu hataki iongelewe na mtu mwingine.
Mimi nataka kujua, mimi ndo nataka kujua ili nione vile nitakuwa na handle wakati nilikuwa nazungumza naye.
Kuna mwanaume ako na uhusiano na yeye.
Ulimpigia nini? O, kulikuwa na mwanaume alikuwa na uhusiano na yeye.
Na hiyo ndio chanzo ya ndoa yetu kuvunjika. Na nikimwambia asikii hiyo namba tu. Ngoja hata saa hii ndio namba yake nimedivert kwangu. Huyo jamaa bado amenipigia asubuhi ya leo.
Anakupigia akikuuliza nini? Ama alikuwa
Alikuwa anapigia mke wangu na instead ya kuingia kwa mke wangu inaingia kwangu.
Oh, ukashika.
Nikishika siongei juu, nikiongea kuna kitu anasema mimi ndo nampigia simu. Na imagine huyo mwanaume ako na ndoa yake, ako na watoto wawili. Lakini mke wangu anadanganyika, yeye mwenyewe ndoa yake imevunjika na mwanaume yeye anaenda kwake analala mzuri na bibi yake. Mimi hata kama ni sawa, yeye mtu ukosea. Lakini mimi vile alinikosea mimi iliniudhi mpaka ikanibidi nimpige. Hata nikimwambia achane na hiyo maneno hataki kusikia. Hiyo ndo shida kubwa.
Ah, okay, nimekuelewa. Na sasa hivi mkako yuko wapi?
Yuko hapa hapa Nairobi.
Oh, lakini alihama kutoka kwako mahali mlikuwa mnaishi eh?
Alihama.
Okay, na mmekuwa mkiongea tangu aende?
Tunaongea lakini mawasiliano si sawa. Saa zingine tunaongea, saa zingine hataki kuongea na mimi.
Na mko na watoto?
Niko na mtoto mmoja.
Alienda na huyu mtoto eh?
Mtoto ako nyumbani na mamangu.
Oh, wewe ndio uko na mtoto eh?
Na tuliongea na yeye akaniambia mambo ya mtoto ya nishughulika na mtoto, ni juu nilimwambia hakuna haja achukue mtoto juu hatujakosana kabisa. Ni ile tu kutoelewana kwa nyumba. Tukisikizana atarudi na tutaendelea na maisha. Akaniambia ni sawa.
Ah, okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Sasa hii ni tumemaliza miaka 3.
3 years eh?
Yeah.
Okay. Na wewe una miaka mingapi?
Niko na 28 years.
28 eh?
Yeah.
Na yeye mke wako?
Ako na 23.
23.
Yeah.
Haya. Okay. Haya, nataka ushikilie hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika 2 tuone anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Okay, sawa.
Kwa hivyo usikate simu, shikilia tu hapo kidogo eh?
Sawa.
Na dada anavaa ndugu yangu.
Hiyo ndo unanunulianga madamu 30,000. Wololo.
Ukididi.
Hiyo ni simiti ngapi? Wanatembea na hiyo simiti yote kwa mguu.
Yes.
Hey, 30,000.
Yes.
Ai bwana Bleba, na wewe unaharibu wasichana hii town. Haya. Kwa hivyo wewe kama unataka viatu, tuma neno viatu kwa nambari ya 40516 na uenda ukapokea shilingi 10,000 uweze kununua viatu kama vile Miriam Saul. Pongezi sana Miriam Saul kwa kuweza kupata kwa kuweza kupata shilingi 10,000 pale. Haya basi, moja kwa moja narudi kwa Patanisho ambapo ningependa sasa kumpigia simu Mama Magi tusikie anasemaje na tuone vile tutaweza kurejesha uhusiano wake na mme wake ambao amekosana pale. Na huyu ndugu anasema wamekuwa wakizungumza, lakini ni wanazungumza tu ile ya hivi hivi, hawajaweza
Right, asante sana. Bas, anaweza kukuingilia hapa basi ni jitu moja deadly zaidi.
kukutana.
Jina lake hapa basi bila shaka faro kupenda ni Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme this time round amekuja.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo inamaanisha nini imefanyika hapo?
Sijui amekata ama ni vipi.
Kwa sababu hiyo ilikuwa ring back tone kisha baadaye ikanini.
Yes.
Wacha jaribu tena. Na ikiwa Mama Magi unatusikiza, tafadhali naomba ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo na tuone vile tunaweza rejesha uhusiano wako na huyu ndugu.
Please enter your complete PIN number.
Tayari amejieleza pale na anasema bado nakupenda, angependa muweze kurudiana, muendelee kama bibi na bwana. Una miaka na
Right, asante sana. Bas, anaweza kukuingilia hapa basi ni jitu moja deadly zaidi. Jina lake hapa basi bila shaka faro kupenda ni Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme this time round
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
kwa hivyo hiyo inamaanisha inakatwa ama inakatika ama nini, sielewi.
Kama nashangaa.
Uende kawa ni mwanadada anakata
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ama network maybe.
ama ni network.
Jaribu tena tusikie. Da.
Okay, haya msikilizaji, inaonekana kwamba hapa tutakuwa na shida kidogo, kwa hivyo itabidi nipatie Bwana Langat nafasi aweze kuangazia angazia simu tuone kama ni shida ya network ama nini inatokea pale. Kwa hivyo ningependa kumpatia na dakika kama mbili hivi tuone vile tutafanya pale. Kumbuka tunajaribu kumpata Mama Magi ili aweze kuzungumza pale. Kwa hivyo Bwana Festus,
Yes, niko kwa line.
najaribu kupigia Mama Magi na simu inalia, alafu baada ya sekunde kama 30 40 hivi nakatika.
Pigia, atachukua tu.
Uko sure atachukua?
Eh, atachukua.
Kwa sababu nimejaribu mara mbili haishikwi. Inaonekana. Halo, Mama Magi.
Hello? Eh?
Habari ya asubuhi.
Ni nani kwanza?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Sina hiyo time, sina hiyo time.
Hauna time.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, hey.
No.
Haya basi, Mama Magi amesema hana hiyo time.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haya, Bwana Festus.
Yes.
Umesikia sauti ya mke wako?
Nimesikia.
Amesema hana hiyo time. Na akakata simu.
Ubembeleze tu uone kama anaweza ongea tu.
Amekata simu ndugu yangu, amekata mara moja. Huyu sidhani kama ako tayari kuongea. Na time yetu pia imeenda. Huyo sidhani kama yuko tayari kuongea. Kwa hivyo kile tutafanya, tutapatia wanajambo nafasi ya kupatia ushauri.
Lakini Gidi, hii familia yangu imevunjika bwana. Hii ni sawa tu, acha nikumbali.
Familia yako imevunjika.
Huyu mwanamke kama hii maneno mingi ako nayo hii. Mbeleni nilikuwa naishi mzuri, lakini saa hii maneno imekuwa ingine. Mpaka nikimwambia hawezi sikiza. Na ni kitu kidogo, kama angeachana na hiyo maneno, kama angeachana na mwanamke alikuwa na rafiki yake, juu huyo mwanamke alishindwa na familia yake akatoka kwa bwanake. Huyo ndo mshauri mkubwa wake. Huyo madamu anampoteza.
Kwa hivyo wewe wafikiri kwamba mke wako ndoa yako imesambaratika kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye anampoteza ama huyu mwanamume ambaye unasema ana uhusiano na yeye?
Huyo jamaa na huyo madamu wote ni marafiki.
Okay, na huyu jamaa umewahi kuongea naye?
Aliongea naye lakini asikizi.
Ulimwambiaje?
Alimwambia aache asinivunjie mboma juu mboma yake imesimama, aachane na mboma yangu niendeleze vile anataka. Unajua Gidi, kama ni vita ama kupeleka mtu kotini, ni kama unaweza mpeleka ukiwa umemshika tayari. Ama kuleta fujo na mke wangu hayuko karibu, mimi itaonekana mimi ndo niko na makosa. Lakini kumwambia nilimwambia, hata kwa simu nilimwambia, lakini asikii huyo jamaa.
Nasikia. Na sasa hivi tunapozungumza, unajua mahali mke wako anaishi ama anaishi na nani?
Aliniambia anaishi na mama mwenye anafanya kazi kwake.
Kwa hivyo huwezi jua kama anakudanganya ama anakuambia ukweli.
Hapo hakuna ukweli. Mimi sina ukweli.
Okay. Haya, itabidi tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Kwa hivyo pole sana kwa hao masaibu ambao unapitia. Huyu mwanadada sidhani kama yuko tayari kuzungumza. Vile amekata simu yetu mara nyingi, alafu na dakika za mwisho akatuambia hana time. Sidhani kama ataweza kuzungumza.
Sawa tu.
Ni sawa? Kwa hivyo wewe fungua radio tukupatie ushauri, eh?
Sawa. Lakini sawa.
Haya basi, asante sana. Bwana Festus anazidi kusononeka pale.